Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Watukufu Islam, leo tutazungumzia katika fadhila za kufunga saumu ya Ramadhani, na tutaizungumza hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim, lakini tutaisoma hadithi hii kwa kupitia lafdhul Bukhari, kwa kupitia matamko ya Imam Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inatoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu yake. Qala Allah, ni hadithi al-Qudus, ndugu zangu ni Waislamu. Qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, kullu amali ibni adam lahu, kila amal ya mwanadamu ni yake. Kwa maana kila amali ya mwanadamu ni yake, kwa maana ziko ibada ambazo mwanadamu kaelekezwa na Mwenyezi Mungu, fadhila zake, thawabu zake ni hizi, ukifanya hili utapata thawabu kadhaa. Mungu kabainisha. Lakini Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi hii, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa funga, isipokuwa funga, funga ni yangu. Angalia Allah anavyosema, ndugu yangu Muislamu, funga ni yangu. Yani funga, ibada ya funga peke yake Mungu ndo ameipeleka kwake. Ibada zote Mungu amezipeleka kwa waja wake, na zingine Mungu akazifafanua na akazifahamisha hasa malipo yake. Lakini saumu, iangalie ndugu yangu Muislamu, Mungu anavyosema. Hii ni fadhaili ya funga ya Ramadhani, ndugu yangu, fadhaili za kufunga. Asema illa siyam fa innahu li, hakika saumu ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo nitakayoilipa malipo ya saumu hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna hata mmoja ambaye ataweza kukuelezea malipo ya kufunga, hamna, au thawabu unazozipata katika kufunga, hakuna anayeweza kueleza, isipokuwa tumebainishiwa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu ameuweka babu Rayani, mlango wa Rayani, mlango ambao ni maalumu kwa wafungaji tu, wale ambao walikuwa wakifunga na saumu zao wakizifunga vizuri inavyotakiwa, wakijiepusha na mubutilati saum, mambo yanayoharibu funga na mambo mengine yote yanayopunguza thawabu za saumu, wao wakayachunga. Kwa hiyo fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kisha akasema wasiyamu junna, hii saumu ndugu yangu Muislamu ni ngome. Mtu akifunga kwa maana inamzuilia na maasi. Kufunga ndugu yangu Muislamu kuna kuzuilia na kufanya machafu na mabaya. Ni ibada moja ambayo ina siri hiyo, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utaifunga saumu ipasavyo. Kisha akasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum, pindi ikiwa saumu ya mmoja wenu anapokuwa amefunga, nini anachotakiwa asifanye? Fala yarfuth wala yuskhab, anachotakiwa asiseme, asitoe maneno machafu, wala asigombezane na mtu, kelele zogo, wakawa nafoka wanagombana, asiyafanye hayo mtu akiwa ameifunga saum. Ni mambo ambayo haya yanapelekea mtu fadhail na thawabu za saumu yake zipotee, zipungue nyingi. Kisha akatufahamisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in sabahu ahadun, ikiwa atakutukana mtu yoyote wakati umefunga, mtu akakupa matusi, We hivi, we hivi, akakutukania wazee wako, akakupa matusi wewe binafsi. Basi Mtume alichokufundisha cha kufanya, ndugu yangu Muislamu, akasema ukiwa atakutukana, na akasema si kukutukana tu, au katalau, au akitaka kupigana na wewe, apigane na wewe vita. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyaqul inni saim, usimrejezee, usimrejeshee chochote, bali mwambie inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Hilo tu ndio neno lako la kumwambia. Hata akatukana kiasi gani, kukutukana we, hata akikupiga usimpige, mwambie inni saim, hakika yangu mimi nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akhlaki, tabia nzuri, tabia njema ambazo anatakiwa awe nazo Muislamu. Insha Allah tutaiendeleza hadithi yetu biidhnillahi tabaraka wa taala, ili tupate kunufaika na hadithi hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.